Nimepita kwenye mitandao nikaona watu kadhaa, sio watu wa dini, nimeona tu watu wanahamasishana maandamano, maandamano tarehe 29 nadhani Oktoba, maandamano. Mimi kama mtu wa Mungu, kwa sababu najua maandamano kwa kuona kwenye TV, najua madhara yake, moyoni mwangu nikasononeka, nikasema no, sidhani kama tunapaswa kufikia kwenye hatua hii ya maandamano kama taifa, kwa sababu maandamano ni hatua ya mwisho kabisa ya mwanadamu kudai haki zake. Ukiona mpaka mwanadamu anaandamana, maana yake ni kwamba yuko tayari kwa lolote, kama ni kufa sawa, kama ni kupona sawa. Akifa isemekane kwamba amekufa akipigania haki yake, akipona isemekane kwamba amepigania haki yake na akaipata. You see? So maandamano, mimi binafsi kama Dennis mtumishi wa Mungu, sio jambo ambalo nalipromote wala naliunga mkono. Siliungi mkono kabisa, ingawa najua ni njia ya mwisho mwanadamu kupigania haki yake. Hii taarifa ya maandamano yanayopangwa kufanyika tarehe 29 ikanipeleka kwenye Biblia, nikawakuta wakoma wanne ambao walidharauliwa, hawakusikilizwa, hawakuonekana wa maana. Kama ambavyo Tanzania ni kama wanaona mbona hatusikilizwi, mbona hoja zetu ni kama zinapuuzwa, mbona watu hawatuoni kama tuna cha kusema, mbona hata tukipeleka hoja zetu kwa upendo na kwa nia nzuri, mbona watu ni kama wanatukanyaga, hatuelewi, mbona kama wametuweka nje ya lango hivi. So Watanzania ni kama wamechoka sasa. Roho Mungu akawa ananifundisha, akaniambia, ehe, unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Elisha? Nikamwambia yes, namkumbuka. Unawakumbuka wakoma wanne? Nikasema nawakumbuka na historia yake naikumbuka. Akaniambia nenda kasome. Nikaenda nikasoma, nikaona wakoma wanne, nikamwona na Elisha akitabiri pale. Roho Mungu alifundisha akaniambia, mara ngapi nimekutuma utabiri kwa habari ya utawala wa nchi hii? Mara ngapi nimekutuma utabiri kwa habari ya nchi hii na mwenendo wa nchi hii na yanayotukia hapo mbele? Nikamwambia Baba, ni mara nyingi umenituma. Akaniambia kwa kuwa nimesema mara nyingi kupitia wewe na watumishi wangu wengine na watu wamepuuza, haya ndio yanaenda kutokea tena. Mungu ni wa rehema sana. Mungu hawezi kufanya mabaya mpaka amekuonya sana. Na hasira ya Mungu sio kuadhibu, hasira ya Mungu ni kukuonya mara nyingi sana. Yaani ukiona unaonywa mara nyingi na Mungu, mara nyingi, hiyo ni hasira yake tayari. Sio kama unaelewa vizuri. Ili akikupiga useme hivi, nastahili hiki kipigo. Sio kama unaelewa? So Watanzania baada ya kupeleka hoja zao, mavitu yanaibuka, kiu anasema jamani, hatuna nia mbaya na nchi yetu, tunataka tu haki zetu zipatikane, tuwe na uhuru. Kuna vitu hatutaki kuviona, hatutaki kuongozwa na watu wa namna hii, tunataka mabadiliko, tunataka mambo yawe hivi. Wamepuuzwa, hawasikilizwi, ni kama hoja zao zimetupiwa huko mbali. Hii inanikumbusha wakoma wangapi? Wakoma wanne waliwekwa nje ya mji, wakapuuzwa, wakaachwa huko. Lakini kuna wakati ukafika wakoma wakaamua kuandamana. Wakoma hawa baada ya kuona hamna mtetezi, hamna mtu anayewatetea, sheria inawakataa, inawaambia nyinyi ni wakoma, mnatengwa nje. So wakoma wakiwa huko nje kwenye geti wakasema hivi, tukibaki hapa tunakufa, tukienda wakitupiga tunakufa, ila kama akiamua kuturehemu tutaishi. Kipi bora, tubaki hapa au tuandamane? Wakaamua kuandamana. So wakoma hawa hapa wakaamua kuandamana, wakiwa kwenye maandamano yao taratibu, kwa sababu ni wanyonge, nani anayewasikia? Ni wakoma, hawana sauti, hawana bunduki, hawana mtu anayewatetea, sauti zao hazisikiki, vishindo vyao havisikiki. Mungu wa mbinguni akatengeneza teknolojia, akasikizisha sauti za magari na farasi na misafara ya magari kwenye masikio ya watawala. So ghafla maadui wa wakoma wakaisikia sauti, wakasema kuna mfalme amekodisha jeshi la Wahiti linakuja kutudhuru. Wakaacha kila kitu, wakakimbia, wakaondoka. Kuna mtu mmoja alisema hivi wakati Elisha anatabiri, anasema kesho majira kama haya haya yatatokea, kama ambavyo na Dennis amesema, jamani, kama hamtafanya haya, kama hamtasikia sauti ya Mungu na kurekebisha haya ambayo watu wanapiga kelele, wanapaza sauti wakisema haki, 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 kama hamtarekebisha haya, kesho majira kama haya yatatokea mambo fulani fulani. Na Mungu ametumia watumishi wake wengi kuionya taifa, kulikanya taifa, lakini kama taifa limepuuza halisikii. Mungu akaniambia kama nilivyofanya kipindi kile nikasikizisha sauti yangu kwao, nitafanya tena, nitafanya tena. Nani aliyekuwa anajua kwamba wakoma wana uwezo wa kutimua jeshi? Hakuna aliyejua. Nani ajua kwamba Watanzania wakiamua kusimama katika haki kwa umoja wao wanaweza kapindua utawala uliopo? Hamna anayejua. Lakini je, tuna support maandamano? Never. Mimi hata sasa hivi ukinikamata hapo ukiniuliza kwa undani nitakwambia maandamano si support. Na siku ya maandamano nikimuona mtu ninayemjua makusudi, nikimuona, kwa sababu sitaenda, na nikimuona kwenye vyombo vya habari hiyo siku ya maandamano yao, mimi ndugu umeisha.
Nazungumzia undugu wa kirafiki, sio undugu wa damu. Kwa sababu sisapoti nini? Maandamano. Maandamano yana madhara makubwa mno kwa mtu binafsi na kwa maendeleo katika taifa. Maandamano yanaua watu. Kuna watu nawapenda watakufa kwa sababu maandamano. Kumbuka kwenye maandamano ni hatua ya mwisho, mwanadamu amefika mwisho, nife sawa, nipone sawa. So anaenda akipigwa poa tu. Nikasoma comment moja, mtu mmoja anasema, jamani, siku ya maandamano msiwe wachoyo, ukipigwa risasi rudi nyuma, mwenzako naye apate. Imagine mtu ameandika kabisa kwamba jamani, nawaambia mapema siku ya maandamano tusiwe wachoyo, ukipigwa risasi moja rudi nyuma, mwenzako naye apate. Yaani ni kama watu wamekata tamaa hivi na maisha. So watu wanapuuzwa, ni sauti zinazopuuzwa, zinapuuzwa kama ambavyo Wakoma walipuuzwa. Lakini ninyi wote mnajua kilichotokea. Wakoma walipochukua hatua kidogo ile ya kusema twende, kama ni kufa na tukafe, kama ni kubaki hapa tutakufa vile vile, Mungu akasikizisha vishindo kwa watawala. So sauti yangu tena kama nabii wa taifa hili, natabiri kama Elisha, natabiri tena kama Elisha vile vile. Bado Mungu anayo nafasi ya rehema kwa taifa letu. Bado Mungu anataka tukae, viongozi wa nchi wakae, waongee, waweke usawa, wakusanye maoni, waangalie kipi ambacho kinapigiwa kelele, warekebishe. Bado Mungu anatazamia watu watumie busara zao. Maandamano tunajua madhara yake ni makubwa kuliko chochote. Na mimi si support, nitakuwa mtu wa mwisho kabisa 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 kusupport maandamano. Mimi na support watu kukaa, kuzungumza. Kama sisi ndio Tanzania na Tanzania ni ya kwetu, tuna haki ya kusikilizwa. Kama tusiposikilizwa tunalalamika kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ndiye aliyetupa Tanzania hii. So mimi binafsi siamini katika maandamano, naamini katika kuongea. Haiwezekani Watanzania wakawa wajinga wote. Yaani hoja zote zinazolalamikiwa kwamba hazina maana kweli? Hapana. Hapana. Kwamba watu wanapiga kelele wote kwamba hiki si sawa, hiki si sawa, kwamba wote ni wajinga kabisa, yani hamna hoja ya maana hata moja yani. Mimi siamini katika hilo. Mimi si mwanasiasa, as always, sina kadi ya chama chochote, lakini kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye napenda haki, nahubiri haki. Napoona kuna hoja nyingi zinatupwa katika nchi, natamani zijibiwe kwa hoja. Kwamba jamani, kuhusiana na hoja hii tumeamua iwe hivi, hiki ni kweli hakipo sawa, tunakirekebisha hivi. Watanzania sisi tunatakiwa tufahamu jambo hili. Hatuna sehemu yoyote ya kukimbilia kama nchi yetu ikikosa amani. Tunaongea hapa, tunakaa na wahubiria injili ya Kristo hapa iletao wokovu, tumekaa vizuri kwa utulivu, malango yako wazi, kwa sababu kuna nini? Kuna amani. Amani ikitoweka hatutasikilizana hivi. Mwanao unampenda, lakini ukiona kifo hiki hapo utamwacha, utakimbia. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa sababu sitegemei kwamba eti mtaenda kwenye maandamano serikali itawaangalia namna hii. Lazima itataka, kwa sababu inataka kuharibu amani, itawazuia. Kwenye kuwazuia kuna ndugu yako atakufa, kuna rafiki yako atakufa, kuna mwingine atavunjwa mguu, mnaweza kutibia? Hamna. So wito wangu kama mtumishi wa Mungu kwenye taifa hili ni mmoja tu. Viongozi watafute namna, wakae, wazungumze. Haya mambo bado ni mapema, Mungu bado ana huruma kwa ajili yetu. Wazungumze mapema. Hawa Watanzania ambao tumewazoea kama ni wakoma, hawezi kufanya chochote. Wana Mungu wanaweza kuchukua hizo hatua ambazo wanazisema, lakini Mungu ana tabia ya kusikizisha vishindo. So vishindo vikisikilizishwa huko, watu watakapokimbia nchi itaharibika, kwa sababu kila mmoja atajiamulia anapotaka. So nini kifanyike? Viongozi wakuu wa hii nchi waitane kukubali ukweli kwamba hapa kuna makosa, sio tatizo na sio vibaya. Nani asiyekosea? Hata mimi mtumishi wa Mungu lakini nakosea. Nani asiyekosea? Unaweza ukawa kiongozi mzuri, lakini kuna sehemu umekosea, usione makosa. Watu wa nje wakaona makosa kuambia hapa hapako sawa. Usipuuze kila hoja inayozungumziwa ambayo inahusu maendeleo ya watu. Ita watu wahusika, kaa nao, jibu kwa hoja. Jamani, imepigia kelele kuhusu utekaji, tumekuja na mkakati huu, haitatokea tena. Tunanyamazisha. Jeshi la polisi na lenyewe linatoka, tumesikia mkilalamikia haya mambo, tunatamka kabisa kwamba haya mambo tuna mkakati tumeuandaa kuwazuia haya. Hivi kama wewe ukisikia hiyo hoja, si unapata faraja kwamba jeshi langu limesema kwamba hata ikitokea tutahakikisha mtu anapatikana na tutazuia mambo yasiwepo. Unapata faraja, utachukia jeshi lako. Kiongozi wa nchi akatokea akasema kuna hoja mmetuambia kwa habari labda ya ufisadi, kwa habari labda ya rushwa, kwa habari ya hizi na hizi ambazo si nzuri, nami nimezichukua nazifanyia kazi. Baada ya muda kiongozi ukatuletea hoja ukasema zile hoja zenu majibu yake ni haya hapa, ukajibu Watanzania wakaridhika. Kuna shida yoyote? Kwa nini kutaka kuwabana watu kama ni wakoma? Haleluya. Haleluya. So Kilichotokea ni kwamba yale aliyotabiri Elisha kwamba kesho majira kama haya vipimo viwili vya shairi vitauzwa kwa shekeli na unga mzuri utauzwa kwa shekeli. Kuna kiongozi alikataa akasema haiwezi kuwa, haiwezekani, na akamwambiaje, utashuhudia kwa macho yako lakini hautakula. Ilipofika wakati ule ule ambao Elisha alisema, ikatukia vile vile, maadui yameondoka, chakula kimepatikana. Haya, mfalme akamchukua yule alikuwa anamtegemea, akamweka kuwa mlinzi pale kwenye geti pale, simamia mauzo ya chakula. Akiwa yuko pale, neno likamjia. Nabii alisemaje? Utaona lakini utakula. Kilichotokea ni nini? Watu akamkanyaga akafa. So aliona kweli unga umeshuka bei, lakini aliishia kuona, hakula, alikufa. Mnakumbuka nabii aliwaambiaje? Hatua ya mwisho kabisa kama wasiposikia, nikasema tutamuona mtumishi wa Mungu kwenye kiti cha heshima tena, si ndio? Nisio ni hatua ya mwisho. Sidhani kama watu wanaelewa ukubwa wake, lakini na mimi niwaambie, Elisha alikuwa na miguu miwili, alikuwa na mikono miwili kama Dennis leo, na alikuwa anazungumza neno la Bwana kama mimi leo. Mapuzo haya yanayoendelea ni kejeli mbele za Mungu. Yupo Mungu ambaye ana teknolojia ya kuandika ukutani mene mene tekeli na peresi, na mwenye kuelewa hiyo lugha sio mwanadamu wa kawaida, ni mtu wa rohoni. So itakapotokea hiyo, muda wa kutafsiriwa hakuna. Maana yake ikitafsiriwa hiyo, hatua zinazofuata kila mmoja atamshangaa Mungu. Wito wangu sasa ni huu kuhusu maandamano. Nisingependa taifa la Tanzania lipite kwenye maeneo hayo, na mimi sitaki kukuona wewe ukijihusisha na hoja zozote zinazohamasisha maandamano. Mimi nataka uwe mtu mzuri unayehamasisha amani. Usinyamaze kwenye kudai haki zako, usinyamaze kwenye kupaza sauti pale unapohisi unaonewa, lakini jambo lolote ambalo lina support maandamano au lina promote maandamano, na wewe nakusikia unasema nitaandamana, nitaandamana, naomba nikwambie, utakapovunjwa mguu, utakapopasuliwa na kuuliwa, wanaoteseka na wazazi wako kama watabaki, kwa sababu kijijini pengine. Sisi wengine hatutatokea siku hiyo, tutakuwa tumejificha. Tulinde mioyo yetu na amani zetu. Wewe kwa sababu ya kelele chako umetoka. Kwa nini? Kwa sababu moja, mtu wa Mungu haandamani. Mtu wa Mungu anaenda kwa nani? Kwa Mungu. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, si ndio? Nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. So sisi hatuandamani. Mtumishi wa Mungu haandamani, watu wa Mungu haandamani. Watu wa Mungu wanapiga magoti, wanamwomba Mungu ambaye ametupa hii nchi, na yeye anajua nini cha kufanya. Mzalendo wa kweli hanyamazi anapoona madudu yanatendeka. Mzalendo wa kweli hanyamazi anapoona maovu yanatendeka. Lakini mzalendo wa kweli hayuko tayari kuhatarisha amani ya nchi yake. Sasa utauliza, mtumishi, tumeshapaza sauti, hawasikii, tufanyaje? Kwa mataifa ambayo hamjui Mungu siwezi kuwazungumzia, lakini ninazungumza na wewe mtu wa rohoni. Hupaswi kuandamana, hupaswi kusimama barabarani na mabango makubwa. Wewe nenda sehemu ya siri. Elisha hakuandamana. Elisha alitoa neno la kinabii akatulia. Alisema kesho majira kama haya unga mzuri utauza kwa bei hii. Aliandamana? Alienda akaongea na wauzaji, alibaki kwenye magoti. So tubaki magotini huku tukiona vitu haviendi kwa sababu hatujaomba. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, maana yake sio nchi nzima, ni watu wake walioitwa kwa jina lake. Sio na wewe ni miongoni mwao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya na kuomba, nami Mungu nitasikia toka mbinguni. Alafu akiponya anasemaje? Anasema nitaiponya nchi yao. So sisi hatuandamani. Hatuandamani. Nikiona mtumishi wa Mungu anahamasisha maandamano, binafsi nitamshangaa sana, kwa sababu sisi hatuandamani. Nakumbuka mtu mmoja anaitwa Petro alikamatwa akawekwa gerezani. Uliona walokole wa kipindi kile wakienda kuandamana gerezani, walikaa kwenye nyumba ya mpendwa mmoja, wakafanyaje? Wakaomba. Walipomaliza kilitokea, malaika akaenda gerezani. Alipofika gerezani akafanyaje? Akamfungua Petro, akamwambia ondoka. Petro akaondoka. Hakuna mtu aliyekanyaga pale. So kiongozi yoyote wa dini anayehamasisha maandamano, mimi binafsi nasimama kinyume naye. Sio kwa sababu nchi yetu ina utulivu, hapana. Kuna haki zetu nyingi zimekanyagwa, nyingi mno. Lakini njia nzuri ya watu wa Mungu sio kuandamana. Njia nzuri ya watu wa Mungu ni magoti yetu. Omba.
Omba. Kabla hujalalamika, hey, umeomba mara ngapi? Umefunga mara ngapi? Kabla hujalalamika, jamani, tuandamane. Wewe umefunga mara ngapi kwa ajili ya nchi yako? Amen. Najua kwa sababu Tanzania ni wajinga wengi sana, watasema amepewa hela, amenunuliwa. Ni kwa sababu wanatumia akili za leo kufikiri, hawatumii akili za leo kufikiri kesho. Na wanatumia akili za leo kufikiri leo, lakini mimi nimetumia akili za leo kufikiri kesho. Mnaweza mkaandamana, mkajazana kila sehemu, alafu serikali ikawaacha. Mtachoka, mtaenda kulala, si ndio? Kesho mtaandamana tena, usiku mtachoka, mtaenda kulala. Alafu baada ya hapo mkikosa hela ya kula, mtaandamana tena, mkiwa na njaa, mnarudi majumbani mwenu. Mmeharibu vitu vikibao barabarani. Nani alaumiwe? Mimi wito wangu ni viongozi wa juu waisikie sauti ya Mungu hii, kwa sababu huko tunakwenda sio pazuri. Ukweli kabisa, kwenye nchi hii CV yangu mimi ni kubwa kwenye eneo la prophetic. Yaani kwenye nchi hii, kwenye eneo la kinabii, profile yangu mimi ni kubwa. Nikitabiri kitu na uhakika, kwa sababu kuna sehemu nasimama. Nimeona hapo mbele palivyo, si pazuri. Watu ambao wanatafuta viti watakaa kwenye viti, lakini swala la muda mfupi tu, tunapoteza, wanaondoka. So kuliko tufikie huko, kwa nini tusitengeneze hapa hivi? Kwa nini watu viongozi wasikae wakazungumza tu kwamba jamani, hizi hoja zina maana, hawa watu sio wajinga. Hauwezi kutatua tatizo ambalo limemshinda mtu kwa miaka 15 ukamrudisha tena huyo huyo alitatue. Haiwezekani. Labda niseme hivi, huwezi kutatua tatizo aliloshindwa mtu kulitatua kwa muda fulani kwa kumrudisha tena mtu huyo huyo kwenye tatizo. Haiwezekani. Ukiona kuna tatizo limetokea nikiwepo mimi nikashindwa kulitatua, ukirudisha mimi unapoteza muda. Nitoe mimi, weka mtu mwingine, angalia uwezo wake. Swali langu ni hili, kuwarudisha watu wale wale miaka nenda rudi kwenye nafasi za utawala, maana yake ni kwamba hakuna watu wengine au? Yaani mimi Dennis nilikuwa kiongozi fulani miaka 5 iliyopita, akaja mtu akaniteua tena, sijafanya makubwa yoyote. Leo hii ukirudisha unategemea maajabu kutoka kwangu? Never. Hawa watu wanaosoma mavyuo wanahitimu wataenda wapi sasa kama mnatumika watu wale wale kila leo, kila leo watu wale wale? Hamwezi kubadilisha na kusema hivi, okay, ngoja hiki kizazi kipumzike sasa cha wazee. Hawa watu wameshatumikia nchi miaka 20, 15 inatosha. Tuchukue damu changa, tuweke kwenye system, tuone mabadiliko. Kuna watu wana uchu, wana maisha magumu, ukimweka kwenye nafasi atatendea haki kwa sababu anajua hana hapo kwenda. So atatendea haki ile nafasi ili muamini tena kesho. Lakini tunafanyaje? Tunarudisha wale wale. Unakuta kuna mtu kiongozi na miaka 30 kwenye utawala, cha maana anachokifanya hakuna. Ukipiga kelele unaonekana ni adui, tatizo. So Watanzania wana hoja wasikilizwe. Watanzania wana hoja wasikilizwe. Wakoma walipuuzwa kwa sababu ya ukoma wao, walipuuzwa, lakini wakoma walileta mapinduzi katika nchi, au walileta ukombozi katika nchi yao. Pamoja na kwamba ni wakoma, hawana sauti, hawana uwezo hata kushika silaha, lakini walipochukua hatua, Mungu alisikizisha vishindo kwa watawala, wakakimbia. Alafu wakasema hivi, si vema tubaki hapa, tuambie na wenzetu. So wakoma wanne wakaleta ukombozi wa nchi nzima, njaa ikatoweka kwa sababu wakoma wangapi? Mungu akiamua kuleta ukombozi wa nchi, haangalii watu wenye akili nyingi, watu wenye nafasi fulani. Mungu anaangalia watu wenye utayari, wenye uthubutu, wenye hatua za imani. Hatua ya kwanza ya imani sio kuandamana. Hatua ya kwanza ya imani ni kuongea. Jamani, hiki hakiko sawa. Jamani, hiki hakiko sawa. Tukiongea hivi ndio hatua yetu ya imani. Hatua ya pili ya imani sio kuandamana, ni magoti. Omba. Ombea nchi yako. Ombea nchi yako. Kabla matawi hajapukutika, tukae tutafute solution ya mambo. Inawezekana tukipata suluhu nzuri, kila mmoja akifurahia hii nchi. Haijaharibika bado. Hii nchi haijaharibika bado. Bado ni nchi nzuri sana ya kuishi. Bado ni nchi nzuri sana. Unalala kwa amani, unatembea kwa amani. Hofu ni kidogo. Tusiposolve tukaiacha hivi ndio inakuwa mbaya zaidi. Lakini ni rahisi kuicontrol sasa hivi hii hali na kuituliza, mambo yakawa vizuri. Tofauti na hapo, tutakuwa ni watu ambao tunajichimbia shimo kubwa hapo mbele na tunaenda kutumbukia sisi wenyewe. Sisi ni ndugu. Vita ya ndani ya nchi ni mbaya kuliko vita ya nje. Niulize kwa nini? Vita ya ndani tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Vita ya nje ni sisi dhidi ya maadui. Kwa hiyo wote tuna lugha moja ndani, tunaenda kumpiga mtu wa nje. Kwa hiyo nikikuona wewe nakujua ni wa kwangu, sikushambulii. Ila nikimwona wa nje najua ni adui, tunamshambulia. Sasa vita ya ndani ubaya wake, bibi yako wewe Shangazi yako wewe anaweza kawa ni chama fulani, alafu ni chama fulani, alafu mnakutana kwenye uwanja wa vita, unampiga shangazi yako. Mwanao ni chama fulani, huyu naye wewe baba ni chama fulani, mnakutana, unamkuta baba yako amepiga kofia hapa imeandikwa kidumu, alafu wewe ndio mtoto sasa unasema no reforms no election. Baba yako ana kofia, unaanza naye ni adui, au unamshambulia huyu hapa, unaona baba yako anashambulia na mwingine, utanyamaza? So tunapigana wenyewe kwa wenyewe, haina maana. Vita ya wenyewe kwa wenyewe ni mbaya kuliko vita ya nje, kwa sababu vita ya wenyewe kwa wenyewe tunaungana sisi wa ndani kumpiga adui wa nje, ila ya wenyewe kwa wenyewe tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Askari ni ndugu zetu, viongozi ni ndugu zetu. Na mimi nakwambia wanaoharibu nchi hii sio watu wengi, ni watu wachache sana ambao tukiungana kama waombaji tukamwambia Mungu shughulika na hawa watu, ni swala muda mfupi. Oktoba ni mbali, Mungu anasolve haya mambo, lakini tunaongea tu, lakini hatufanyi chochote. Hatuombi, tunaongea tu maneno mengi mitandaoni, tunaamini Mungu atafanya. No, tuombe, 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 tuombe. Sema amen.